الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ukiwa ni usiku wa tarehe 21, usiku wa tarehe 22 Jumada al-Ula mwaka 1439, katika darsa ya risala Jawami' al-Akhbar للعلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى، tulifikia الحديث السابع. قال رحمه الله تعالى: عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا، ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. إذا اؤتمن خان، وإذا حدث كذب، وإذا عاهد غدر، وإذا خاصم فجر. متفق عليه. أربع أي خصال، sifa nne, mambo manne. Man kunna fihi ay mujtamiat, yakikusanyika kwa mtu mmoja, kana munafiqan khalisan, لأن هذه الأمور أو الخصال الأربعة لا تجتمع في قلب سليم البتة. Sababu haya mambo manne haiwezekani kukusanyika katika moyo ambao usalama, moyo uliosalimika. Almunafiqu huwa man yudhhiru alislam wa yubtinu alkufr. Munafiq ni yule anayedhihirisha Uislamu lakini ndani ya moyo wake ameficha ukafiri. وهذا هو النفاق الاعتقادي الذي جاء الوعيد الشديد في حق أهله، وأنهم في الدرك الأسفل من النار، نسأل الله العافية والسلام. Na unafiq huu tulioueleza wa kudhihirisha Uislamu na kuficha kufur wajulikana kama an-nifaq al-i'tiqadi. Na unafiq huu ndio ule ambao yamekuja makamio makali kwa watu wanaosifika na unafiq kama huu, na kuwa watakuwa katika sehemu ya chini kabisa ya moto wa Jahannam. Sallallahu alaihi. Fa amma idha adhhara kufrahu fahuwa kafirun, ama kidhihirisha ukafiri wake si munafiq tena, aitwa kafir. والنفاق يوجد غالبا في حال عز الإسلام وقوة المسلمين. Mara nyingi unafiq Wapatikana katika wakati Uislamu una nguvu na Waislamu wana izza. Uislamu ukiwa na nguvu na izza ndio hutokea unafiq. Fayattar man fi qalbihi shay an yaktumahu, hivyo alazimika yule ambaye ndani ya moyo wake kuna jambo kujificha. Li'annahu law adhhara ma 'indahu ukhidha bisayfi alhaq, sababu ajua akidhihirisha kile kilichomo ndani ya moyo wake basi upanga wa haki utamchukua. Na nifaq hudhihiri wazi mara nyingine ukiwa Uislamu una kiasi fulani cha udhaifu. Udhaifu umeingia katika Uislamu, huanza kudhihiri ule unafiki wazi wazi. Au fil awqati alharija wasaba, wakati Uislamu na mambo mazito ndio hudhihiri vizuri ule unafiki ukaonekana. Bimaana Uislamu ulikuwa na nguvu wakawa wameficha. Uislamu ukipata msukosuko kiasi fulani wajidhihirisha kuwa wao ni wanafiki, kama ilivyotokea katika ghazwatu al-Ahzab. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا ونافقا, na wakadhihirisha unafiki wao kiasi fulani katika nyakati ambazo kuna uzito kiasi. وهذا الحديث كما يقول الإمام النووي رحمه الله مما عده جماعة من العلماء مشكلا. Hii hadithi ni miongoni mwa hadith ambazo kikundi cha wanaovyuoni wamehesabu kuwa ni hadith inayotatiza na mushkila, watakikana utatuliwe. Min haythu inna hadhihi alkhisal توجد في المسلم المصدق الذي ليس فيه شك. Wakati mwingine sifa kama hizi zaweza kupatikana kwa Muislamu ambaye hana shaka na Uislamu wake, musaddiq. وقد أجمع العلماء على أن من كان مصدقا بقلبه ولسانه وفعل هذه الخصال لا يحكم عليه بكفر. وإجماع ya wanavyuoni kuwa yule ambaye ni mwenye kusadikisha kwa moyo wake na ulimi wake akawa yuwafanya vitendo vya Kiislamu akapatikana na sifa katika sifa hizi, hahukumiwi kuwa ni kafiri. Hakuna mtu aliyesema anayesema uongo kafiri, anayevunja ahadi ni kafiri, la, kwa ijma' ulama. Wala huwa munafiqun yukhalladu fi an-nar, wala kuna aliyesema kuwa ni munafiki yule ambaye atakaa milele motoni, yani nifaq i'tiqadi. An-Nawawi yasema fa inna ikhwata Yusuf sallallahu alayhi wasallam jama'u hadhihi al-khisal. Ndugu zake Yusuf ili jambo au haya mambo walikuwa nayo, walikuja kwa baba yao wakafanya nini? Waja'u abahum 'isha'an yabkun waja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Kwa hivyo wakamwambia uongo baba yao, tena wakasema wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Lakini hawakuhukumiwa kuwa ni makafiri, ni kosa walifanya, ni kosa walifanya. Kwa hivyo wengi katika maulama walikhtalifiana katika kuieleza hii hadithi.
Na qaul ambayo ni sahih waliotaja wanaovyuoni, anna ma'nahu anna hadhihi al-khisal khisal nifaq. Hizi sifa na tabia ni tabia za wanafiq, ni tabia za nifaq. وصاحبها شبيه بالمنافقين في هذه الخصال. Na mwenye kujitweka sifa kama hizi atakuwa amefanana na wanafiq katika sifa kama hizi. Wamutakhalliqun bi akhlaqihim, takuwa amejitweka tabia katika tabia za nani? Za wanafiq, wal iyad billah. Kwa nini? Lianna an-nifaq huwa idharu ma yubtanu khilafu, ni kule mtu kudhihirisha kile ambacho ameficha kinyume chake. وهذا المعنى موجود في صاحب هذه الخصال, na maana haya yapo kwa yule ambaye ana sifa kama hizi. Kwa mfano, anayezungumza uongo, yule anayemsikiliza yafikiria nini? Ni ukweli, lakini ameuficha uongo ndani ya moyo wake. Na munafiki ndivyo anavyokuwa. Ndio maana akaambiwa huyu amefanana na wanafiq. ومن قوله ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق. فالنفاق العملي مركب من هذه الخصال. نفاق ya vitendo, tumezungumzia nifaq ya i'tiqadi, kuwa mtu aitakidi kinyume na anavyodhihirisha. Na kuna nifaq amali ambao ndio hivi vitendo vya wanafiki, mtu akiwa navyo amefanya kitendo cha nini? Cha kinafiki. Kwa hivyo nifaq la amali imejengewa na sifa hizi. Wa huwa tariqun yusilu ila an-nifaq al-i'tiqadi, nasallallahu salamata wal afia. Na sifa hizi mtu kuwa nazo ni njia inayompeleka yeye katika kwenda kwenye unafiq mwenyewe, ule unafiq wa i'tiqadi, wal iyad billah. Fa innal umura yajurru saghiruha kabiraha, mambo huvutana namna hiyo, madogo akavuta makubwa. Huanza jambo kuwa ni dogo, kisha polepole mpaka likawa kubwa. Nakumbuka kuna vijana ambao tuliwahi kusoma na wao mashule, wengine madaris, haswa haya mashule, walikuwa wevi wa vitabu, wevi ajabu. No, wewe funga inshallah na kufuli vitabu vyako mfungia vizuri, siku ya pili ukuta dawati mfano nini limevunjwa, vitabu wazunguka mombe tayari wakuta vyauzwa na wauzaji vitabu. Kumbe fulani rafiki yako ulikuwa kaa naye pale darasani kavibeba vitabu vyako akaenda kaviuza. Walikuwepo watu aina hiyo mpaka wakajulikana ni akina nani. Kuna mmoja mimi namjua, baadaye nikamuona kawa mwivi kweli kweli, mwivi barabarani apigwa, mwivi mwivi kama fulani, kavunjwa mguu, yalla yalla nusra, hakuuawa, akipoa arudi kule kule. Ilianza nini? Vitabu. Watu walikuwa ni kitu kidogo tu, haiba vitabu, pole pole mpaka ikafikia huko. So mambo madogo yavuta makubwa, huanza taratibu kisha yakaja yakawa ni makubwa, aliyadhu billah. Na ndio ukaona baadhi salaf kanu yatawarrauna an kathirin min almubahat, kuna mambo mengi ya mubah walikuwa wakiyawacha, pamoja na kuwa ni mubah halali, hakuna tatizo lolote mtu kufanya, lakini wakajiepusha. لأن الإكثار منها ولو كانت في أصلها مباحة يجر إلى ما فوقها من المكروهات والشبهات. Sababu hizo hizo mubah Ukikithirisha kupita mipaka, mwisho ya kupeleka katika makruh, mwisho ya kupeleka katika nini? Shubuhat, mambo ambayo ndani yake yamefanana fanana na haramu si haramu. Kwa mtu asa haina neno, wacha nende, na ndio yuenda kwenye nini? Haramu. Kwa hivyo ataenda, ataanza makruh, makruh haipati, aona wacha sasa niende kwenye haramu. Nafsi ishazoea infilat. Fa'ala al-insan an yahtata li nafsihi, juu ya mtu ana ihtiyat na nafsi yake, hatta yad'aha, ay hatta yatrukaha, mpaka atakapoacha tabia hizi ndio atakuwa ametakasika kutokamana na nifaq amali. Wayadaa fi'lun mudari'un wa ma'nahu at-tark, maana yake ni kuacha, hatta yad'aha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutaja tabia moja baada ya nyingine. Idha tumina khan, anapoaminiwa hufanya khiana. Wama akthara haula la katharahum Allah. Hivi leo wamekuwa ni wengi sana watu ambao wana khiana, wengi sana. Wengine hata wewe kutarajia, huwezi kutarajia mtu yoswali na wewe jamaa kosi, ana ndevu zake mashallah, ukimwona ni mtu multazim, nisfu saq na nini. Hebu anza kufanya naye biashara, utajua hiki nini. Siku hiyo wafanya naye biashara, akufanyia khiana, akuibia wazi wazi, kisha nikupa, hujanipa chochote, nipa nini? Pole, akugeuka kabisa, fanyia khiana. Ama tafuta njia yoyote. Wangapi katika watu ambao huja kushtakia fulani bana amenifahamia dhulumu, amenifanyia khiana, na sio kwa eti hawezi kumpa ile amana aliyopewa. La, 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 yuwaweza, yuwamuonyesha tu, mimi sikufanyia khiana tu. Wallahu musta'an. Qala Allah ta'ala fi sha'ni al-amana, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah subhanahu wa ta'ala awamrisha mfikishe amana kwa wenyewe. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia katika wale ambao wameaminiwa, basi rudisha ile amana kwa wenyewe. وقال تعالى إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Mbingu na ardhi zimekataa amana. Limadha? Lishiddatiha wa su'ubatiha. Amana ni kitu kizito sana. Wahamalaha al-insan, dhulmuhu wa jahluhu huwa sababu fi kaunihi hamalaha. Kwa dhulma na ujinga wa mwanadamu yakabeba. Waltazama biha, lakin hal wafa biha au hal wafa bima iltazama? Je, ametekeleza mwanadamu ile amana ambayo amejilazimisha kuibeba? Minhum man wafa wa minhum man khan, wako wale ambao ile amana wametekeleza na wako wale ambao wamefanya khiana. Na hii hadithi yazungumzia wale waliofanya nini? Khiana. Sinfu thani, idha tumina khan, kipewa wadia, mtu ambaye kitu niwekee bwana amana, niwekee, nikiwa amana, tasarrafa fiha faghayyara fiha au badalaha, kama anatumia badilisha hiki badilisha kile, Au naqasa minha au jahadaha bilkulliya, umempa kikiwa kiwango fulani, ukifika kwambia ni kiwango fulani tu kimebakia, nikupa kilo 5 bwana, unipa kilo 3, mpunguze. Au akatae kamwe, so, nipa au hujanipa hata mwanzo lini wewe sija kuona toka lini watu washafanya namna mimi unijui, wewe sikujui. Na una ushahidi gani wewe kwa ulinipa? Una ushahidi kutoka wapi kwa eti ulinipa kitu? Na wewe pengine ulimwamini jirani yako, uko naye siku zote, wajua mtu wa kawaida. Lakini hii ndio inakuwa hali. Idha tumina khana wa idha haddatha kadhaba, idha takallama kadhaba. Walkadhibu an yukhbira an ash-shay'i bikhilafi ma huwa alayhi fi alwaqi'. Uongo ni mtu akupe habari juu ya jambo kinyume na ule ukweli wa lile jambo lilivyo. Jambo liko kulia, yako kwambia liko kushoto, kinyume na vile lilivyo ukweli wake. فإذا أخبر عن شيء على خلاف واقعه مع علمه بذلك فقد كذب. Kama kwa mfano mtu aseme hadhara Zaidun, Zaid amehudhuria, na yuwajua kuwa Zaid hayupo, huwa atakuwa amesema nini? Uongo, tena wa kukusudia, uongo ambao amelenga haswa. Wasidqu manjatun kama fi qissati athalathati alladhina khulifu. Nyote mwajua kisa cha Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu wa ardhah na wenzake kina Hilal, wanafiq ambao hawakwenda katika vita vya Tabuk, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliazimia watu watoke waende katika vita vile. Ka'b bin Malik pamoja na wenzake wawili si wanafiq, lakini qaddara Allah hawakwenda katika vile vita, na hawana sababu yoyote ya kuwazuia wao kwenda katika vita kama vile. Aliporudi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafiq wakawa na njia zao wao za kumkwepa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa akili zao finyo. Huwa waenda pale sema, wallahi ya Rasulullah, wallahi mimi nilikuwa na hivi na hivi na hivi ndio sikuweza kuja. Ghafara Allahu lak, Allah kusamehe, ashasamehewa inshallah, Allah kusamehe. Wa hapa ondoka, wallahi wallahi. Ka'b bin Malik asema, nikafika pale nikasema, wallahi na ulimi mimi najua namna ya kujitoa. Ya Rasulullah, ningelikuwa mbele ya mtu wa dunia, wallahi ningejua njia ya kujitoa katika hili jambo, lakini naogopa nikwambie uongo leo, kesho itashuka Qur'ani nikadhibishe, niwe nimeangamia. Sina sababu yoyote, sikuja tu, sina tena, hakuna wakati nilikuwa na wepesi kama sasa. Basi ukweli ndio huo. Mtume sallam akamwangalia na jicho la hasira sana, akasema, amma hadha faqad sadaqa, huyu amesema kweli, kaa kando. Asema naona wale wanafiki mmoja mmoja yuaja, wallahi wallahi wallahi, mpaka nikafikiri ah, sirudi basi na mimi pia, mpaka nafsi ikawa mwambia si urudi, na wengine wakimwambia angalia, si utaombea istighfar na Mtume sallam itakwisha. Lakini la, as-sidq manjat. Almuhimu kisa ni maarufa, kijulikana kirefu. Mwisho wa kuisha zikateremka aya katika suratu Tauba inayoitwa surat Al-Fadhiha. Suratu Tauba pia inaitwa Al-Fadhiha, manake ni fedheha. Mpaka Ibn Abbas asema hakuacha Allah kusema wa minhum wa minhum wa minhum mpaka tukasema hapa hapa bakishu mtu. Hata kama hawakutajwa kwa majina, lakini wajulikana wale waliosema yale maneno. Wa minhum man yaqulu dhalli wala taftinni, wa minhum man yulmizuka fi sadaqat, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadli, wa minhum wa minhum. Ni wale wanafiq wakafedheshwa moja moja. Tizama waliosema ukweli kweli walipata uzito katika siku walizopata uzito, lakini mwisho wake Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha tauba na akafurahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kushuka tauba ya Ka'b bin Malik na wenzake. Yawezekana leo mtu ukamwambia ukweli akakasirika, lakini kesho akijua ulikuwa ni mkweli pengine akarudi nyuma. Na uongo waweza kumridhisha mtu leo, lakini baada ya muda mfupi akajua kuwa wewe ulikuwa ni muongo, akakuchukia maisha yake. Kwa hiyo kuwa mkweli, zungumza ukweli. Ukweli utakuokoa hata katika mahali ambapo waona ule ukweli utakuangamiza, pale ndo unapokuokoa ukweli. Na uongo utakuangamiza pale unapofikiria kule uongo utakufaa, pale ndo unapokuangamiza. Wa min a'zami al-kadhib al-kadhib ala Allah, katika uongo mkubwa ni kumsemea uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah ta'ala wa yawma al-qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allah wujuhuhum muswadda, fufuliwa nyuso zinakiza. Sallallahu alayhi wasallam. Wa min awdah madahir al-kadhib ala Allah al-jur'atu ala al-futya bighairi ilm. Katika madhahiri yanaonyesha kumsemea uongo Allah subhanahu wa ta'ala ni pale watu wanapotoa fatwa bila ya ilmu, na hawa ni wengi walioje leo. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Wanaomzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala hawafaulu. Na leo yalla yalla lau kama tutasema min sighari tulab alilm, watu wa fatwa ambayo lau kama mwana wa chuoni katika salaf ataulizwa atakimbia lile swali. Hawa ni mfano sighar tulab alilm. خليك من صغار طلاب العلم، الرجل ما هو من طلاب العلم أصلا، si mwanafunzi wa ilmu kabisa, lakini ile jur'a na ujasiri wa kutoa fatwa alionao tastaghrib. Yani leo kuna mambo ya ajabu sana. Jahilun murakkabun, lakini aweza kuweka kipindi kwa yeye atoa fatwa. Wallahi hajulikani. Wacha kusoma vitu vikubwa, Umdatul Ahkam asome na sharhi ile Taisir al-Allam, hajamaliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hana ajualo katika masala ya ilmu na usul na kadha, lakini mufti mkubwa hakuna kama yeye. Akili yake inavyomtuma ndio fatwa itakavyokuja. Haswa katika mwezi wa Ramadhani mamufti huwa wengi, fungua vipindi kwenye ma Facebook, sijui kwenye ma Twitter, sijui kwenye vituko gani hivyo. Kama una mtu afungua sasa ni mimbari ya fatwa ya habal, wewe una fatwa zatolewa tu. Anayetoa fatwa atafuta ajira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si shuhra. Na ikiwa fatwa ya kupelekea wewe kuangamia, basi isalimisha nafsi yako mwanzo. Achana na unayeuliza, hata kusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aulize, mwambie Allahu a'lam la adri, sijui mimi, siwezi kujibu jambo ambalo sina ilmu nalo.
Qul la as'alukum alayhi min ajrin wama ana min almutakallifin. Hakuna kujikalifisha katika hii dini, jambo ambalo halijui mtu sema la adri, nisfu alilm la adri. ومن أعظم الكذب أيضا الكذب على النبي صلى الله عليه وسلم. Katika uongo pia mkubwa ni kumsemezea uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. ففي الحديث المتواتر من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Mwenye kunisemezea mimi uongo kwa kukusudia, basi huyo atafute kabisa sehemu yake ya motoni. وبعض أهل العلم لا يرى للكاذب على النبي صلى الله عليه وسلم توبة. Wako katika wanaoviona wanasema anayemsemezea uongo Mtume sallam hana tauba, bimaana tauba yake haikubaliwi. وبعضهم حكم بكفره، لكن هذا قول مردود. Kuna wengine aswa wamemhukumu kuwa ni kafiri, ingawa hii kauli ni mardud, si sawa. Pia katika uongo, mtu kusema uongo ikapelekea mtu kudhulumiwa mali yake au haki yake kwa sababu ya uongo. Uongo mbaya sana, jambo ambalo leo limeenea katika mujtama maal asaf. Tena upate ili jambo kwa Muislamu muongo kweli kweli, apigiwa mfano kwa uongo. Na yasikitisha ulipate jambo kama hili kwa watu ambao ni viongozi wa umma. Pate kiongozi muongo hakuna mfano wake. Mimi nitafanya, mimi nikipata uongozi nitafanya mfereji ya maziwa, takuwa mwana maziwa tu nyinyi, na pale nitafanya mfereji wa petroli. Urongo mtupu. Sisemi wasema haya, wasema makubwa kuliko haya. Haya sahali kwenye mfereji ya maziwa nini? Sahali ile. Wasema makubwa kuliko haya ambao hayafanyi. Wangapi? Wanasiasa wengi waongo. Tuzungumza kwa ujumla. Na yasikitisha ikiwa hili jambo litapatikana kwa mtu ambaye ni Muislamu. Kuwa muongo. Muislamu hatakikani kuwa muongo. Wa idha ahada ghadar, anapochukua ahdi hufanya ghadar. Yani idha ahada al-abd baada dhalika ghadar wa naqadha ma abrama, kile alichokiahidi afanya kinyume. Fahadha sha'nuhu wa jurmuhu adhim, لأن المعاهد يأمن من عاهده, kwa sababu anayeahidiwa hukaa na amani kutokana na yule aliyemwahidi. وفي الحديث ينصب لكل غادر لواء فيقال هذه غدرة فلان. Kila ambaye atamfanyia khiana yule aliyemwahidi, basi atawekiwa bendera siku ya kiyama, iambiwe hii ni kwa sababu ya kumfanyia khiana mtu fulani. Na Khawarij hili jambo wanalo sana. Aingia katika nchi ya watu, achukua visa ile taashira, agongewa kuwa ataingia na amani katika nchi ya watu, hatosababisha faudha, atashikamana na nidhamu zao. Sasa ukikubali wewe kuingia nchi ya mtu fulani ukagongewa ingia, maana yake utaambatana nini na sheria zao. Ndio maana wakakuruhusu upite. Kumbe akiingia ndani amepanga matukio kuyafanya mle ndani. Waje kusikia mahala fulani pamepigwa na mlipuko huo sio kawaida. Nani? Kumbe ni fulani yule aliingia na hapa, aliingia na hapa. Huyu khain. Idha ahada ghadar.
Watu wamekaa na amani, wajua huyu mtu amekuja na amani. Usawa ni useme kun sharifan, simama useme mimi mmekuja hapa kulepua. Haya, gonga hapa muri, uone kama utagongewa. Kuwa wazi, siwe shujaa. Sema mimi mmekuja hapa, kuna tukio mmelipanga, nitaka kulifanya mahali fulani. Kwa fanya bidii hapo, gonga gonga muri. Nani atakubali uingie kwake? Hakuna atakayekubali. Lakini amekubali akijua utaingia na nini? Na amani. Akakaa na wewe na amani, kisha ukaingia ndani ukakiuka ile amani ambayo umeiahidi kule mwanzo. Basi jua kuna bendera siku ya kiyama utadungwa nayo kwa sababu ya kumfanyia ghadar fulani. Ingawa ahyanan qad yakunu hunaka maslahatun fi adam alwafa'i bil ahd. Wakati mwingine wanaoviona wasema kuna maslaha katika kutotekeleza ahadi fulani, katika tukio fulani ikawa maslaha ni kutotekeleza ile ahadi. Katika hali kama hii yajuzu kuvunja ahadi kama ile. Kwa mfano, kukatokea mtu ana madhara makubwa sana katika mujtamaa wa Kiislamu, akakamatwa. Ah bwana, sisi hatukufanyi chochote, wewe tueleze tu yale mambo yako wayafanya vipi. Jua mimi nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya vile. Sasa kishafanya hivi yawa hivi. Kumbe jamaa wataka kujua tu ile mipango yake. Wakishaijua huyu kumwacha salama, hakuna usalama katika kumwacha. Sasa katika hali kama hiyo muona kama ilikuwa tukutafuta vizuri ni wewe kumbe. Sasa tushajua ile mipango yako na wewe tumekukamata sasa. Sasa pale hukuma yaweza kufanya ghadar, lakini katika hali kama maslaha makubwa yako katika nini? Kutomwacha mtu kama huyu, kwa sababu mafsada yatakayotokea kwa kuachwa kwake yatakuwa ni makubwa zaidi. Katika hali kama hiyo wanaovioni wakajuzisha kuwa huyu asitimiziwe alichoahidiwa, kwa sababu yale madhara atakayosababisha ni makubwa zaidi kuliko yale madhara nini ya ghadar. Wa idha khasama fajara. Qad yahtaju al-insan ila al-khusumati wat-taqadi. Wakati mwingine mtu aweza kuhitaji kuingia katika kuhukumiana na mwenzake. Wayajibu alayhi al-insaf min nafsihi. Katika hali kama ni lazima mtu awe na insaf na uadilifu juu ya nafsi yake, hata ikiwa ulimi wake ni mzuri zaidi kuliko yule mwenzake. Kuna watu wajijua kuwa mimi nina ulimi naweza kuingia hapa hata kama haki si yangu, nikafanya nini, nikawa ile haki ya yule mwenzangu nitaipata. Mzuri sana katika kuzungumza, akawa yuwafanya fujur katika mukhasama, akaufanya uongo uonekane ni ukweli na ukweli ukaonekana ni uongo. Kuna watu wako namna hiyo. Na kuna wengine ni wajinga, ajiona mwerevu kumbe ni mjinga. Muuliza kama yule mmoja mwambia mwenzake, kweli mimi nasema meiba, alikuwa anavaa nguo rangi gani siku hiyo? Sasa juaje umevaa nguo rangi gani? Sisi wewe ndio mwizi. Mimi nakuuliza nilikuwa ninavaa nguo rangi gani? Bwana akasema nyeupe. Akasema urongo, nilikuwa ninavaa nguo nyekundu. Lakini si wewe. Uongo, nilikuwa nimevaa nyekundu. Lakini ni wewe, sio mwivi. Eti aona amemkamata yani. Fajara. Kuna wengine anasema ni wajinga, yajiona ni mwerevu. Uongo, nilikuwa nimevaa nyekundu, lakini ni mimi yani nilikuwa pale, lakini nilikuwa sikuvaa hivyo. Allahu musta'an. Kwa hivyo yule ambaye atumia ulimi wake ili achume haki ya mwenzake katika Utesi fulani. Hadha fihi khaslatun min khisal almunafiqin, huyo ana sifa katika sifa ya wanafiq. Na wengi katika wanafiq wana ulimi mzuri sana. Wengi katika wanafiq katika mazungumzo yao wakizungumza wana ulimi mtamu sana, mtamu sana. Akizungumza watamani asimalize. Na Allah subhanahu wa ta'ala akiwaeleza wanafiq katika suratul Munafiqun asema wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim. Kwa sababu akizungumza wana maneno, yani aweza kujenga nyumba ya gorofa hapo hapo akakupeleka huko akakupeleka kule, kumbe muongo. Muongo hakuna kama yeye. Waongo. Hamjaona wale wengine huzunguka katika misikiti wakiomba, lakini azungumza uongo mtupu shekh. Lakini kila anakokwenda atapata anachokitaka, naye ni muongo. Na pengine anasibisha mazungumzo yake na nini? Na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndiyo balaa kabisa. Aanze kusema uongo pale, asingizie dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ili apate malengo yake. Wengi wako hivyo na ulimi mtamu. Hii si sifa ya Muislamu kuwa atumia uongo na ulimi wake katika kuthibitisha ule uongo, fujur fil khusuma, la. Na hapa sasa waja watu waitwa almuhamin, mawakili. Anapokuja mtu na tukio fulani yani au utesi fulani kwa wakili, mwambie wakili, mimi nimefanya hivi na hivi na hivi, sasa kesi iko pale, lakini nataka nishinde ile kesi. Wengi katika mawakili wana sifa hii. Wallahi, mihnatul muhamat imtihanun wa ibtila. Kazi ya uwakili ni mtihani shekh, mtihani mkubwa sana. Na usawa alikuwa yule wakili ampe nasaha, ya akhi, hapa haki si yako, wachana naye ya akhi, ni haki yake. Lakini wengi atakwambia nini? Iko njia, ukifanya hivi ukifanya hivi ukifanya hivi, kama hutopata hii utapata hii. Sini eka nzima atakupa robo tu, tutamtesa sisi paka atatoa robo. Akija hivi tutakuja hivi, akija hivi tutakuja hivi. Na kanuni za binadamu siku zote zajifunga zenyewe tu. Kwa hivyo wajua ataingia njia gani pale adhulumu. Ittaqillah, mche Allah subhanahu wa ta'ala, na ukumbuke maneno ya Mtume wa sallam, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minha. Man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minha. Ukiwacha kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakupa kibora kizuri zaidi kuliko hicho. Wallahu musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.